Now, various groups from Nakuru County received more than 31 million shillings under the Uwezo funds. The groups were drawn from Naivasha, Gilgil, Rongai, Njoro and Kuresoi South constituencies. PS State Department of Micro, Small and Medium Enterprises Development, Susan Mangeni, in collaboration with the MP for Naivasha constituency, Honorable Jane Kihara, and Gilgil Member of Parliament, Honorable Martha Wangari, issued the checks.
Anaitwa Aristides Ngugi, yeye ni assistant chief wa Mwakimugi.
Hawa kina mama wamesubiri sana kupokea hundi zao.
Haya, hawa kina mama bakia hawa. Haya, muinue hiyo checks tuone. Tukipiga picha. Sijui kama
Good. Ninawauliza kama nimewaangusha. Kutoka ofisi yangu nimeweza kutrain 714 groups so far, na tumewaonyesha jinsi ya kuweka pesa, jinsi ya kuweka vitabu zao na jinsi wanatakikana wa explore opportunities. Bahati mimi ninataka kuwapongeza na groups tano ambazo zitarudia, watapatiwa tena kama mara ya tatu, wengine mara ya pili, wengine mara ya tatu, lakini hizo groups ambazo zitapata leo 10 na 21, mimi ningewaomba ukichukua hii pesa, wacheni tufanye kazi ambayo itaweza kuwasaidia.
Tumeweza kukopesha shilingi bilioni 40 kwa Wakenya milioni 22. Sasa hapo Bahati we've reached out to 97,295. Jumla ya wananchi 97,000, si ndio hivyo? 295. Nimeangalia vile nilikuwa nimeketi hapo. Halafu pesa ambazo tumeweza kusambaza huku ni shilingi milioni 260 mumeweza kuchukua. Kwa kaunti mzima ya Nakuru, nyinyi ndio walipaji the second best repairs. Wale wanalipa, yani mko namba 2 kwa kurudisha hizo pesa.
All right, from Nakuru, allow us to take a very short commercial break, but don't go too far. Please stay with us for more.